Ulinzi na usalama chini yako, fuatilia hili. Hawa ndugu zangu hawa wanasema nguzo za umeme zinauzwa. Mnawasikia? Mmemsikia naibu waziri alichosema? Hakuna marufuku kabisa. Watakaokamatwa wanauza nguzo hizo za umeme warea chao wachukuliwe hatua kali, na mimi mniletee taarifa. Hey, Mheshimiwa Byabato, ukipata taarifa za watu hao, kamata watu wako wa TANESCO, shughulikia. Hawawezi kuwa wanavunja maelekezo ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tulichaguliwa ili tuwatetee watu hawa na kero zao. Haiwezekani humo humo wewe unalipwa na mshahara wa serikali halafu unafanya madudu yako. Ndugu zangu ambao mnafanya kazi, tumepata miradi hii, tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tunaishukuru serikali yake nzima. Sasa kuna jambo moja la hovyo linaendelea. Yaani nakuwa kama vile tunajipiga risasi sisi wenyewe mguuni. Saruji ambayo inatumika kujenga kwenye barabara zetu inaibiwa. Kwa hiyo natoa onyo, serikali na macho mengi. Vijana wetu ambao mmekuwa mnalia kazi, mmepewa kazi kufanya kazi kwenye hizi barabara na shughuli za ujenzi zinazoendelea, kamwe muache kabisa wale wachache wanaofanya. Najua sio wengi, najua wazee wangu wamenilea vizuri, hawakunifundisha wizi. Kwa hiyo wale ambao wanaiba saruji ya kujengea barabara zetu, mwisho iwe leo. Ukiiba tukakunasa, nisisikie simu kwamba makamu wa rais nisaidie. Tumeelewana ndugu zangu? Mimi niliwaambieni hapa na ahadi yangu ni ile ile. Mwizi wa fedha za umma, mwizi wa mali yoyote ya umma, huyo ni halali yangu. Si niliwaambia hapa? Nitapambana naye. Kwa hiyo ndugu zangu, msinitie aibu tunapoenda kuhangaika huko, tunapoenda kumsaidia Mama Samia, tuitoe Kigoma hapa ilipo, na sisi tuwe kama sehemu nyingine za Tanzania ambazo zimesogea. Hao wachache wasiturudishe nyuma. Tumeelewana? Tumeelewana? Mnanila wewe?